Nakuru ambapo kuna kikao cha umma kujadili mswada wa reli mwaka 2019 ambacho kinaendelea katika ukumbi wa Old Town huko Nakuru. Mwanahabari wetu Evans Asiba yuko huko na sasa tunaungana naye ili atupashe zaidi kuhusiana na kikao hicho. Pengine Evans, utueleze kikao hicho kina umuhimu gani haswa katika eneo hilo?
Naam, Mashirima pamoja na Mwanahamisi, mlivyosema ni kwamba kikao hiki kishang'oa nanga tayari, na tuseme tu kwamba madhumuni ni ya kuweza kupata maoni ya Wakenya tofauti tofauti kuhusiana na vipi. Niseme kwamba ukikumbuka kwamba mwaka jana halmashauri ya reli nchini waliweza tu kuwa na mapendekezo matatu. Pendekezo la kwanza likiwa lile la usimamizi wa reli, ya pili likiwa lile niseme kwamba pendekezo la pili likiwa kitengo cha ujenzi, ikijulikana kwamba wana mashamba ambayo yako katika taifa, maeneo tofauti tofauti ya taifa hili ambalo mashamba hayo hayatumiki hadi sasa hivi, na pia kuna kile kitengo cha kuweza kuunda sheria na kuweza tu kusimamia masala ya usalama wa reli. Na tuseme tu kwamba kikao hiki kilianza mwezi jana. Kulikuwa na kikao hiki mjini Nairobi, ambapo kulikuwa na kingine katika jimbo la Machakos, kukawa na lingine katika jimbo la Kisii na kingine ikawa katika jimbo la Kakamega. Hapo jana waliweza tu kukusanyika katika mji wa Eldoret, wakaweza kuzungumza na wakazi pale kuweza tu kupata maoni yao kuhusiana na ni vipi, njia zipi zitumike kuweza tu kuhakikisha kwamba reli imeweza kurudishwa na kupata ile hadi yao ya hapo zamani. Na tuseme tu kwamba katika vitengo hivi vitatu kuna kitengo kimoja kile cha ujenzi kitengo cha ujenzi pamoja na kile cha kusimamia usalama na sheria na pamoja kile cha wakisema tu kwamba vitengo hivyo vitatu wataweza tu kuviweka katika kuhakikisha kwamba kitengo kile cha kusimamia usalama na sheria za reli waweze tu kupatiana katika kitengo cha NTSA, na ambalo pia imeweza tu kuwa na pendekezo kwamba kitengo hicho cha NTSA pia kiweze kubadilisha jina na kuweka kuwa, niseme katika lugha ya Kimombo ni kwamba National Land Transport and Safety Authority, wakiweza tu kuweza kuhakikisha kwamba ule hali ya usafiri wote wa ardhi umeweza kudhibitiwa na chumba hicho cha NTSA baada ya kubadilisha jina hilo. Na pia baadhi ya mambo ambayo wanazungumziwa katika mswada huu wa 2019 ni kwamba pia wana nia ya kuweza kuweka huru katika reli tofauti tofauti, wa Kenya au wale wawekezaji binafsi waweze kununua reli zao na kuweza kuweka pale kufanya biashara katika tu niseme kwamba barabara, ile hali inayoonekana kwa barabara, watu wakiweza tu kumiliki magari tofauti tofauti. Na pia kuna hilo pendekezo la kuweza kuhakikisha kwamba Wakenya wameweza kumiliki reli ambazo zitakuwa zikihudumu katika maeneo tofauti tofauti. Na tutasalia tu hapa kuweza kuhakikisha kwamba kikao hiki kikiendelea, ni mambo yepi yatakao kuwa yatakaojiri na wakazi wa Nakuru watakuwa na yepi ya kusema, na si wa Nakuru peke yao. Katika kongamano hili, kwa kikao hiki cha kupata maoni, ni kwamba kuna wakazi wakilishi wa jimbo la Nakuru, kuna wale wa jimbo la Kericho, kuna wa Bomet na pia wa jimbo la Narok wako hapa wakiweza tu kuchangia katika mazungumzo haya ya leo. Na tutasalia tu hapa kuweza kuhakikisha kwamba katika taarifa zetu za hapo baadaye mtazamaji wetu ameweza kumjuza na kujua yale yote ambayo yanaendelea kuhusiana hasa kubadilishwa sheria za umiliki, niseme usimamizi wa reli. Kutoka jimbo la Nakuru, kazi kwako Mashirima pamoja na Mwanahamisi, langu jina Evans Asiba.